Huku taifa likiendelea kukadiria hasara ya ajali ya ndege Alhamisi iliyosababisha mauti ya Jenerali Francis Ogolla na maafisa wengine 9, kaunti ya Kirinyaga inaomboleza vifo vya wanajeshi wawili walioangamia kwenye ajali hiyo. Jamii ya Sergeant Rose Nyawira na ile ya Sajenti John Muriithi zimeanza mipango ya kuandaa mazishi ya wapendwa wao, huku wakiomba uchunguzi wa kina kufanyika kubaini kiini cha ajali hiyo.
Nyumbani kwa marehemu John Kinyua Muriithi katika kijiji cha Kirimunge, kaunti ya Kirinyaga. Machozi yanawatoka jamaa na marafiki wa mwenda zake wakitazama kwa huzuni hema hili, kiashiria tosha kwamba kweli msiba kawapata. Ni humu ndani ambako mkutano wa kuandaa mazishi ya Sajenti John Muriithi yatafanyika. Mkewe anasema alizungumza na mumewe takriban saa moja hivi kabla ya mauti yake, na hata habari za ajali zilipotokea walijawa na tumaini kuwa huenda akawa mojawapo ya walionusurika. Matumaini hayo yalizimwa pale rais aliposoma jina lake miongoni mwa maafisa waliopoteza maisha yao katika ajali hiyo.
Nikaona kuwa kuna ndege ya askari jeshi ambayo imeanguka huko Elgeyo Marakwet. Na kwa sababu nilikuwa najua bwanangu alikuwa kwa hiyo mission, kitu ya kwanza ilikuwa kumpigia simu ambayo haikuingia. News za kuaga kwake nilipata kutoka kwa televisheni ile rais alikuwa anasoma majina.
Kwa kusikia hivyo, kiongo yangu ikaruka kidogo, nikaona mambo yangu yote kushapotea sasa, lakini Mungu ni mwema.
Kilomita chache kwenye kijiji cha Kagio, nyumbani kwa Sajenti Rose Nyawira, hali ni hiyo hiyo. Jamaa na marafiki tayari wamekusanyika kuipa familia yake pole, babake akielezea mara ya mwisho kumwona mwanawe.
Last Saturday alikuwa amenitembelea na nikamsindikisha on Monday morning ili arudi kazini. Nyawira was very jovial, very obedient and very outgoing.
Familia hii inasema walipigiwa simu na ofisa mmoja wa jeshi na kuwajuza kuwa kulikuwa na ajali ya ndege na kwamba shughuli za uokoaji zingali zinaendelea. Wakawa na tumaini kuwa huenda Nyawira akanusurika. Hata hivyo, saa 2 baadaye wakapokea simu iliyowavunja nyoyo.
Alipigiwa simu ni one of KDF officers, akamwambia kumepatikana kitu kama hii, na akamwambia they are working on that. Kwa hivyo kama saa 11 hivi ndio nilipata.
We were very close with Nyawi. And here we are praying God ashikilie familia yetu na wale wengine ambao wameachwa na wapendwa wao, because it is not as simple as we may take it. So for Nyawi, till we meet again, dance with the angels.
Ndege hiyo ilikuwa imebeba maafisa wengine 11 ambao 9 kati yao walikufa papo hapo pamoja na Jenerali Francis Ogolla. Mary Mwoki, Runinga ya Citizen.